Earlier today, CENTCOM shared the news that 3 U.S. military service members have been killed in action. As one nation, we grieve for the true American patriots who have made the ultimate sacrifice for our nation, even as we continue the righteous mission for which they gave their lives. We pray for the full recovery of the wounded and send our immense love and eternal gratitude to the families of the fallen. And sadly, there will likely be more before it ends. That's the way it is. Likely be more, but we'll do everything possible.
Karibuni wadau, it's another evening, very very good evening. Tumeshinda poa. Karibuni katika podcast yenye inaitwa Fiesto Podcast katika social media zetu pale TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, kila mahali ni Fiesto. So welcome, welcome guys, and enjoy the session. My name is Dennis. Thank you.
Fiesto here. Hello, Ah, life is right.
Poa sana. Life iko fiti.
What about the economy ya Kasongo?
Economy ndio imetufinya, lakini tuko na matumaini.
Kung'ang'ana.
Tunang'ang'ana, tunashukuru Mungu.
So, wadau, leo tuko hapa tunapiga story kama kawaida, tunakujanga hapa tunapiga story. Topic ni random. We're talking about everything. Basically, we're talking about everything. So, now leo tunapiga story, tunataka kuongea kuhusu what is happening right now in Asia. All right? So, Deno, nafikiria aje bwana kuhusu hii vita? What is this thing affecting the world's economy? Unaona aje
Hii vita nakwambia italeta shida sana in terms of unajua kila kitu inategemeanga mafuta.
in terms of
So unajua zile countries zina supply mafuta sana ndio zimebomiwa. Place kama huko Qatar, na unajua economy sana sana ya Kenya tunategemeanga Dubai, na umeona vile imeaffectika huko. So kivyangu mimi it's a loss to the world.
But I don't think kama it's not necessarily nini, mafuta. Juu sahi I think we are as a world we are trying to transition. It's a transition. We are transitioning from
Mafuta to electricity.
mafuta energy to green energy. So mi sidhani, by the way, unajua a problem kukuwa na problem, so to solve that problem una inventingi another alternative way of doing things. So mimi sidhani kama nini, sidhani kama
Sana manake ukiangalia how it affects us as Kenyans. Unajua kwa hizo countries zimebomiwa kuna Wakenya wanachapa shughuli na wanatumanga do huku nini.
Oh.
So unaona sasa in case they are bombed, sahii wamelockiwa mahali tu because kulingana na zile news tunaona Wakenya waripoti kwa embassy kwa Kenyan embassies huko, so they are not working. Unaona, so pesa yetu ile pesa yenye watu wanatumiwangwa, so unaona saa
But hiyo ni pesa inaingia kwa individuals. So I don't think kama ita
but si individuals ina affect economy ya Kenya. Pesa ikikuja Kenya tunapata pesa mingi sasa ya kutumia.
Anyway, hebu sasa nikuulize sasa. Hebu nikuulize.
So mpaka sahii hapa nilikuwa na information fulani hapa nataka niseme as of Monday US ilikuwa imeua 787 Iranians huko Iran. Juu unajua
Okay, tebu, according to your understanding now, tebu niambie in US iko involved aje na hii vita? Juu I think it was supposed to be a war between two countries, between Israel
and Iran.
And Iran. So hiyo nini?
US, how is US involved? So ukiangalia how Israel, you do know Israel is a small country. Israel ni kama watu wangu, Israel unajua ni kama according to size yake it's like Nairobi County, Nairobi County alone. Israel is a small county. Is a small country, but in terms of military equipment They are one of the best. Hata ukiangalia most of the soldiers hapa Kenya, wale mercenary wakubwa wakubwa, they are normally trained in Israel. So in terms of military, Israel iko mbele sana and they are very bright. So US ndo iliform, without US there could not have been Israel. US ndo ilitengeza Israel.
Unasema Israel ni guni ya US. Wanatumika kama goons.
Israel was formed by USA.
Because
Unaona? So kuna vile USA huwa inaisupport. Unanipata? Na hawa Waisraeli kuna vile wanasapotiwa na USA.
Israel.
Na Waisraeli na Wairan hawapatani because Waisraeli they are Jews. Unajua Wairan hawatakangi kusikianga story na Jews kabisa.
Oh.
So hapo ndio vita inakujanga. Iran inatakingi Israel. Inatakanga kumaliza kubomb.
So this war is a religious. It's something it's ni religion.
Yes, ni war ilianza kitambo na Iran imekuwa ikishtua shtua Israel. Kumekuwa na cold war, unaona? Ikishtua inasema they are preparing a nuclear bomb yenye wanataka kubomb nayo Israel, Israel yote ishe.
Issue.
Yeah, because Israel is a small country.
But now I think this is not it, but I think it's not Iran, it's Palestine. It's Palestine. And I think it's Palestine. Iran, tracing back the hii war, sidhani kama kuna mahali Iran walikuwa na shida na Israel. No, unless uniambie kwa sababu ya Hezbollah. Inaitwa Hezbollah ama Hezbollah? Hezbollah.
Hapana, Iran imekuwa na shida na Israel kutoka kitambo because of our Jews.
This
So Iran wanasema they want to do a jihad. Unajua hii mambo na jihad. So unajua Iran are Muslims na Muslims wanasemanga Wayahudi sasa ndio Jews.
Najua mm,
Wayahudi ni inaitwa aje? Ni there is a word that they normally use. Ni makafiri, yes.
Wanaitwa makafiri in Kiswahili.
So wanatakanga wamalize hiyo nchi kusikuwe na makafiri kabisa. But US hawataki. US wanasema Jews ni watu wa kawaida au pia wanafaa kuishi. So Iran imekuwa ikiattack Israel ikituma mabombs, imelipua Israel, ikalipua Qatar, ikalipua Dubai, imeattack Iraq, even Iraq was attacked. Unaona, just because there is a USA base huko Iraq.
Iraq. Oh, na,
So Iran imesumbua sana. Sasa ni juzi tu ndo USA ime
na sasa mbona USA inakuwa involved kwa hii wanahusika na nini?
USA USA inakuwa involved because inatetea Israel.
Because I can see no.
Unaona? Iran imekuwa ikisema they want to attack na juzi wameattack Israel. Unaona? So after wameattack Israel ndio USA sasa ikajibu. Yeah. Sasa hapo hapo ndio shida iliingilia.
So wewe unaona according to you sasa hii ni World War II.
Hii ni world war na inaweza na kama vile ambavyo tunaambiwa yule leader wa Iran alishamalizwa juzi, Khamenei, Khamenei, and things are getting messy, guys, because by Monday there's a statement here that President Trump said on Monday.
Khamenei, Khamenei.
President Trump said the war was the last best chance of addressing the threat posed by Iran's ballistic missiles and nuclear program. Do you know, ndio maana nilikuwa nakwambia Iran iko na nuclear program yenye ilikuwa inatengeneza i completely destroy Israel.
But I think nuclear weapon sidhani kama inaweza maliza nini peke yake, inaweza affect mpaka the neighboring country.
So ndio ita affect hadi the neighboring countries and it's not allowed by UN, and Iran is also a part of UN. And so Trump anasema Iran ilikuwa imepose hiyo threat because imekuwa ikitishia from kitambo, inataka ku completely destroy Israel. Ilikuwa inataka kutuma tu hiyo nuclear ichome hiyo nchi yote, kila mtu, yani hiyo nchi igeuzwe hivi.
But sasa ni hata Israel bana, you know Israel, mi wacha tu nikuambie according to me, this is not according to anybody else. But unaona Israel na US ndio kitu inatu affect Hii dunia. Israel kwanza. Israel ndo inaanza everything hii dunia. Saa hii Israel ndo inaanzishanga vita. Niambie ni country gani inaweza anzisha vita tu na every country? Every two country iko tu hapo, iko involved. What are they doing there? Wanauliza nini? Wanauliza nini Iran?
But Iran ndo ilianza. Iran ndo imeanza hii vita.
Aje?
Iran imeanza.
Ilianza na hizi, unajua walianza na nini?
Iran ilianza kulipua USA bases, USA camps.
Hapana, it was not before. It was not before. No.
Iran ndo imeanza hii vita, my friend.
Asidhani si ya Iran. Unajua nini? It was not before au nini, it started wakati US walianza kuattack nini?
Iran ndo ilianza. Hapana,
Israel walianza kuattack nini?
Iran ndo ilianza kulipua. Ilianza kulipua Israel, ikalipua nini? Inataka tu kudestroy Israel. Unaona? Na inataka pia, na just because they know that wakisha vile waliattack Israel, they knew that inaitwa the USA will respond.
Okay.
Unaona? So akasema vile waliattack Israel, wataattack pia hizo bases zingine za USA zenye they can respond from. Unanipata? Ndio akalipua sasa hizo Madubai, manini, Makatar,
Oh yeah. Unajua sahii wameingia Greece.
Mairaq.
Umeona wamelipua Greece na France imeingililia, umeona?
So
France imeingililia na Germany.
mambo imechemka, mambo itakuwa moto, mambo itakuwa noma.
Germany imeingilia. Sasa
Na Trump anasema hii war ita last 4 to 5 weeks. So
of which I don't think, but nimeona nini, nimeona wana, I think they have surrendered.
things are getting messy.
Nimeona wakisema nimeona Trump akisema there is no nini, it's too late.
Things are getting messy.
I think they wanted to negotiate or something like that.
It's too late. Haya, then tukiachana na huko wadau, sasa tuingie Kenya. Kenya hapa.
What about it?
Kenya mambo imekuwa ikichemka, mambo imekuwa ikichemka for the past few weeks hapo ndani ya chungwa.
Tuambie Kenya, mimi siko involved na Kenya, so siko involved sana. I have no, I have limited information about what is happening in Kenya.
Chungwa limegeuka limau. Chungwa limegeuka limau. Chungwa limegeuka limau, ndugu yangu. Pale ukiangalia pale leo, ODM imekuwa na parliamentary group sitting.
What is happening?
All ODM parliamentarians met today in the presence of the youth leader.
But leader.
Ngo.
Sisi tunataka power.
Ngo. Tunataka power.
What is happening, man? Hebu tu comp, hebu tu comp na information.
Leo ODM ilikuwa na meeting, all the parliamentarians met, but one person was not present there.
Mimi ndio yeye.
Mimi ndio yeye. Mimi ndio Sifuna.
Na mimi ndio yeye.
Sifuna hajatokea, hatujui ajenda yake ni gani, but amegongwa gongwa, ametajwa tajwa, mtandao imemulika. Sifuna was not present.
So let me ask you a question. So according to you, do you think that Sifuna is a deserter? I'm a desert nini?
Me just think that Sifuna is bitter just because he was expelled as the SG.
I don't think so, but alikuwa expelled. Alitoka ODM, not kutoka ODM, but alitoka Linda Ground before.
Sifuna has never been a member of Linda Ground.
Na si ndio nakwambia, si chungwa saizi iko part mbili.
Sasa chungwa imegawanyika sasa.
Sasa si amekuwa hii side yake hata before akuwe nini, akuwe
Sasa hii imekuwa limao. Sasa hii si chungwa tena, ni limao, ni chachu.
Ama ni pixie.
Kuna watu wako na bitter, wako bitter.
So who is bitter according to you?
Me, according to me, I think that Sifuna is bitter just because he was expelled as the SG of ODM, and that's why he's not attending. He didn't attend the parliamentary sitting.
But he has never attended even NDC ya Mombasa hakuenda. He never attended. Hata hakuenda. He has not
The last function tuliona Sifuna na ODM yote, I think it was in Mombasa, celebrating 20 years.
Yeah, 20 years. Na so I don't think kama kuna bitterness hapo kwa sababu
So he's bitter because he was expelled as the SG.
No, he has been bitter. Kama ni kuwa bitter, he has been bitter because he has been the same.
Kutoka hiyo 20, kutoka hiyo ODM at 20.
ODM at 20.
Even before he was expelled.
But he was attending hizo manini za parliament. Alikuwa ana attend. So the reason was why he didn't attend today is because he was bitter. And we understand that, unaona? Si kwamba eti hatuelewi, tunaelewa tu, just because he was expelled, so kuna ile uchungu. Kuna ile uchungu, hao jamaa walinitoa, siwezi enda kwa meeting za, but atapoa tu, tutampatia mwezi mmoja mbili tatu, atapoa na atarudi.
Yeah. But I don't think I think I have a different opinion because Sifuna bwana, unajua sasa nyinyi mmemerge na UDA. Sifuna haezi kuwa against the people. Will never be against the people. So saa hii ukienda kwa hizo vitu za ODM, ODM saa hii ni UDA and you know that. So Sifuna haezi enda kusupport UDA.
UDA.
You guys, it's you. You guys are supporting second term ya Ruto.
One term na two term.
Wewe una support. Yeah, so hao watu sisi nasema sasa ni nini Ng'oo. Ng'oo si ana support nini? Ana support two term.
Wako broad based.
Broad based means two term. Hiyo ndio second name ya broad based.
Broad based, yes.
So Sifuna ako one term. So huwezi niambia ataenda huko. What are they going to talk about?
So let me tell you one thing, and you should understand my point very well. Do you know the likes of Kina Sifuna, Babu Owino? These are great men.
Yeah.
They are learned.
Very intelligent people.
They are very, yeah, they are wise. And these guys know that, do you know Nairobi? Even Baba has thrived as a Nairobi politician just because Baba kwa politics zake each and every time yeye amekuwa anti-government. Nairobi, do you know, is the capital city of Kenya? Is in the capital. And if you want to if you want your politics to thrive here in Nairobi, just be anti-government. Uta thrive sana. And
Positivity.
akina Babu and Sifuna and the likes of Babu and Sifuna, they know that.
They know that.
Hao ni watu, hao ndio baba wenyewe. Yaani kitabu ya baba walisoma vizuri sana kabisa na wanaielewa.
So you know that. So wewe ulikuwa mfuasi wa baba, si ndio?
Nani?
Wewe ulikuwa number one follower wa baba.
Mimi. Mimi nilikuwa
Ulikuwa unapenda baba, au usiseme uongo. Wewe ulikuwa ulikuwa ODM.
wacha nikwambie, mimi napenda baba. Unanipata?
So let me ask you. So wewe baba unamuona baba spirit unaiona kwa Oburu ama unaiona kwa Linda Ground ama unaiona kwa Linda Mwananchi? Hiyo spirit ya baba unaiona wapi?
Spirit ya baba, do you know politics zimechange.
Politician boy.
Politics time
So imechange 2026.
politics zimechange.
Imechange 2026 after baba.
Kuna kuwaga na nini za politics, unaona? How politics are. Politics ile time yenye baba alikuwa akiwa kijana sio kama sasa hivi.
So what do you mean?
I mean that time baba time baba alikuwa kijana, alikuwa hii age ya kina Sifuna.
Tell me the change. Tell me about the change.
Who was the president? Moi.
It was Moi.
What did Moi do?
Ah, no, I don't think it was Moi. 40 years.
Alikuwa Moi. What did Moi do? Time ya Moi tulikuwa na katiba ingine, si kama hii katiba. Unaona? Time ya Moi watu walikuwa, hiyo time ulikuwa huwezi ongea. Kama vile kina Sifuna sasa hivi wanaongea freely. Hiyo time ulikuwa ukiongea hivi uko ndani ya Nyayo pale. Nyayo House.
But see, but it was not until
Unanipata? So characteristics za politics zimechange. Unaona? Sasa hii tukiangalia we have better leaders. Better leaders. We have better leaders na mambo mengi imebadilika.
Like who? Like who?
Ukiangalia kama hapa Nairobi, huyu Sakaja, watu wanampinga tu just because they want to. Sakaja is doing a better job
Sakaja is a leader. Where?
here in Nairobi.
Si amepeana job yake kwa nini? Do you know who is the governor right now? It's Mudavadi, bro.
The governor is Sakaja.
It's Mudavadi. You don't know that.
Sakaja.
It's Mudavadi.
Wacha hiyo topic tuongelee kesho. Lakini Sakaja, the governor is Sakaja.
Okay, unaona vile sasa nini? Unaona vile national government ilishikana na county government of Nairobi.
Haijashikana tu.
Okay,
Kuna tofauti ya kushikana na kudelegate.
sasa unaona, you know what happened?
Unanipata?
So deputy nini, I don't know that coalition, sijui kama nitaita hivyo. Hiyo kushikana, mwenye alikuwa mwenye sahii anaichair ni Mudavadi.
Ni,
Na deputy ni Sakaja.
Kuna tofauti Kuna tofauti ya kushikana na kudelegate.
What does that tell you?
There is a difference of kushikana.
Do you know that that thing happened during Sonko? Nakumbuka Metro ilikuwa nini?
NMS.
NMS. That thing happened.
Do you know,
Inasemangwa aje? Unaona sasa ukipeana, ukimerge na nini na national government inamaanisha aje? Umeshindwa na kazi.
sio kushindwa na kazi.
Umeshindwa.
Wacha nikwambie kitu.
As a governor, governor is an head of county.
Unaona Nairobi, wacha nikuelezee. Unajua tusioppose tu blindly. Ati wewe unataka tu kuoppose blindly. Pia angalia Nairobi, kuna sababu Nairobi, this Nairobi area kuna time inaitwangwa Nairobi and its metropolitan. Do you know Nairobi as a county mchana inakuanga na population different na usiku?
7 million during the day.
Unanipata? Na usiku watu wenye saa wanakaa Nairobi ni tofauti, ni tofauti.
Ni less like 4 million 5.
So Nairobi as a county ile pesa inapatiwa haiwezi tosha. Unaona? Because inapatiwa pesa, yani pesa ya development ni kidogo sana. Haiwezi tosha eti Nairobi yote ijenge barabara tena ilipe wafanyikazi nini.
Nairobi inajengwa barabara gani?
Ah, kuna barabara zinajengwa mingi sana.
But it's not national roads. I don't know whether they call that.
Hapana, but kuna barabara county za county, nasema barabara za county.
But
Sakaja anaitishwa barabara na wananchi wa Nairobi mahali kwingi sana,
Wapi? Hizi kuna constituencies.
mahali kwingi sana, na hata si barabara peke yake, hata ukiangalia tao kuna hiyo pesa ya infrastructure. So unaona vile tao sahii inang'ara, unaona ama huoni?
But mi sioni.
Na hutawahi ona.
Honestly, I've not seen. No, I've not seen any change, honestly.
So
Apart from hizo street lights, apart from the street lights zenye zimewekwa hapo na Sakaja za juzi hapo.
my point is, ngoja, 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 my point is,
Na unajua zilienda na pesa ngapi? Bro, it was ridiculous amount of money.
my point is, ile pesa Nairobi inapatiwa haitoshi, haitoshi kucontrol Nairobi, unanipata? Ndio maana Sakaja alienda kwa national government akaomba usaidizi.
So ukienda kuomba usaidizi inamaanishaga umeshindwa na kazi.
Hajashindwa na kazi, ile pesa amepewa haiwezi tosha. Alienda tu kuomba usaidizi badala ya kukaa hapo kichwa ngumu, unanipata? Amejiweka hapo eti yeye anaweza, na alafu ile pesa haikuwa haitoshi. Hakuna mahali kwenye, hakuna vile atasaidika. So mia am pro Sakaja. Sakaja amesaidia sana.
Okay, we were talking about the best leaders in Kenya, the one you think are better. One umesema ni Sakaja, what about the other one?
Sijasema, sio swali, mimi sijaongelea kuhusu hiyo.
But
Nimesema mimi napenda Sakaja. I like the way that this guy is working here in Nairobi. But some of the best leaders anasaidia. Natembeya, naona huko kwao wanatetemesha
Anaitwa Tawe Movement.
Tawe Movement. Natembeya. Wa pili, jirani yangu pale Mumias East, PK Salasya. PK Salasya kwa mtandao huko najua mnamchukia, lakini kwa ground kijana anafanya kazi. And by the way, I'm very proud of that guy because
Bana, I was until aanze kukanyaga Sifuna. Mimi mtu anakanyaga Sifuna, I'm not there.
hiyo ni politics, hiyo ni siasa,
Mtu mwenye anaingilia Babu Owino, I'm not there.
hiyo ni siasa.
Bro, mimi sahi Babu Owino akisema tuende wapi, niko hapo. Unaona sasa akisema right hivyo, left, back tunaenda.
Hiyo ni Haya, my third leader Irungu Kang'ata,
Irungu Kang'ata ni gavana wapi?
gavana wa kunaitwa aje hapo Murang'a.
Amesema.
Irungu Kang'ata, ule jamaa aliandikia Uhuru barua.
Oh, huyu wa barua alikuwa anaitwa wa barua, si ndio?
Huyo Irungu Kang'ata. Haya, kuna hao kina sasa Babu Owino pia wako hapo kwa.
Eh, Babu Owino. Sasa hapo eka hii hapo uko nyumbani.
So kuna watu wanachapa job.
What about Sifuna? You did mention Sifuna, bro.
Ah, Sifuna, I don't like his character.
In terms of bro, this guy, huyu jamaa bwana anakutetea.
I don't just like that character. Wacha anitetee, lakini mi sipendi tu character yake. Mi sipendi mtu ako na madharau.
Then no.
Sifuna anadharau aje PK Salasya? Do you know but
Na PK Salasya, PK Salasya ni wa kudharauliwa juu akili yake si mzuri.
mbona anadharau?
Ano, okay, niambie aje umekaa hivi kwa kamera unavuta bangi. Umejidharau, hujajidharau? Vitu zenye anaongea, wewe unajua mtu intelligent That guy is not intelligent. You can tell. He is not.
Tuachieni Salasya hapa.
He is not. Okay, unaweza kuwa unampenda, but the guy is not intelligent. Unajua nilisikia mtu mwingine akisema, unlike stomach, your head can never tell you when it's empty.
But just respect him.
How now?
He is an MP.
Yourself, you can't even respect yourself. The guy cannot respect himself. Huwezi compare Salasya. Sasa huwezi compare Salasya na Sifuna. The way they reason, the way they carry themselves, everything. You cannot compare them, bro. Sakaja nako chini. Na nani, not Sakaja, Salasya ako chini bwana.
Salasya.
Salasya ako every time ako Facebook live akitusiana nini akiongea. Okay, nilisikia anafanya kazi, I don't know. I've never been to Mumias East.
Job naye anachapa.
Nilisikia hivyo, but the way the guy carries himself, he needs to do something. Na huwezi compare watu. Hao watu ni wawili wako tofauti sana. Those guys are very different. Sasa niambie haya, mwingine
Mi I think nimefikia hapo.
au tu peke yake. I think now ni na kwani hujui Osotsi, bro, na ni wa kweli.
Mi nimefikia hapo.
Na nini? Na Owalo. Na Owalo ni president sasa anataka presidency.
Owalo si hana nini yote, si mbunge, si kitu yote.
Na si anataka presidency.
Atake tu.
He's running for aya, what about Onyonka?
Onyonka. Mi si wa Kisii.
He's a national leader.
Nasikianga hakuna kitu hata anafanya.
What about this guy from Siaya?
Who?
Orengo James.
Orengo, nothing much.
Bro.
Nothing much. Nothing much.
What about Kalonzo Musyoka?
Kalonzo Musyoka nini anafanya? Wewe ndio unafaa utuambie.
Kalonzo Musyoka.
Unajua wewe ndio unatoka kwa Kalonzo.
Ah, mimi sijui. Ni sijatoka kwa Kalonzo.
Eh.
We're from different counties.
But you are neighbors.
No, we are not.
Eh.
No, we are not. I'm from Makueni, he's from Kitui.
Eh.
Different counties.
What's he doing there in Kitui?
I don't know. I've never been there.
What has he ever done?
I've never been there. He is a national leader.
What has What has he ever done in Kitui?
You know that. You know. Being a national leader doesn't mean that you have to work for your constituents. No, ama your.
So you want to tell me that if you get to be a national leader, you will not develop your constituency?
So this is what happens. It's not the first priority. The first priority is Kenyans before.
Even if it's not the first, yeah, it's the second priority. What development has he ever brought to the people of Kitui?
It's not necessarily that. If that's how you measure your, then you need to do better because that's not the case.
So you want to tell me that no, you want to tell me that you can have a national leader coming from your area and you guys that metropolitan, tuseme hata kama ni Kitui, hiyo area Kitui, Machakos, Makueni, hakuna hata maendeleo hata moja mmefanyiwa,
Okay, acha nikuulize. Sahi
and you are there, you'll be supporting Kalonzo ni Mkamba.
now I don't even support him and I'll never vote him. It doesn't mean so what I'm doing, nilikuwa nataka kujua unaonanga aje leaders, because kama leader ni wewe sasa, let's say for instance now you become a president, kwenu ni Siaya,
Mimi ni mtu wa Mumias.
so huwezi niambia saa hii kitu ya kwanza ati unapeleka development Mumias.
Hapana, nitafanya developments kila mahali.
You not do that. Kuna Kenyans, kuna priorities.
Nitafanya kila mahali, lakini watu wa Mumias pia wanaweza sema huyu jamaa vile alikuwa nini, alitusaidia na hii.
Okay, let me tell you, this is what happens.
Eh.
As now I know sometimes you'll be a father. So as a father, what you do, unakulanga nyuma wale wengine wakimaliza wakishiba.
Ndiyo, lakini watu wangu
Wewe usikuwe wale wa baba wa kitambo wa nini, food yote wanawekewa food kubwa, walikuwa na sahani kubwa, walikuwa na kikombe kubwa.
ni kama ngoja, ni kama ni kama unielewi.
No, don't be like that.
Sijakataa, sijakataa.
You are not the priority.
Yes, huyu jamaa anafaa serve kila mahali, but
The priority is the people you lead. Yeah, as a national leader.
watu wangu pia wakuwe na ule uwezo, anaweza sema huyu jamaa vile alikuwa hapo mbele alitufanyia kitu fulani.
Are you tribal?
I'm not tribal. I'm not tribal. Unanipata? Mimi ndo tunaongelea Kalonzo. Kalonzo is not from my tribe.
Yeah, but no,
Can you say even one
but now the narrative you're pushing is you want to tell me that he has to develop his community first.
even as Not first. Kalonzo has been helping tuseme.
Yeah.
Ni vile tu mi sijaona.
MP, okay, ni MP wa Sheikuru ama ni wapi? Sheikuru sijui. But
Me have never seen anything that Kalonzo has ever pushed.
I've never seen.
As a deputy president or
Even as a is a failure even as an opposition.
Okay, what if I tell you that the guy was a member of parliament, sijui kama ulikuwa umezaliwa.
Before nizaliwe, I know.
So what do you know about that? So niambie sahii unajua Kalonzo. Kalonzo, the last time Kalonzo was in government was 2007 2013, and he was a deputy president. Deputy president hauna kitu unaweza fanya. You can do nothing as a deputy president.
There are many things that you can do.
Nothing. You can do nothing because, okay, unajua nini?
There are many things.
Deputy president alikuwa vice president hata. Vice president haukuwa na nguvu na kulikuwa na nataka ujue kulikuwa na vice president alafu kulikuwa na prime minister.
Alikuwa na nguvu sana. Usiseme eti vice president huko na nguvu.
Okay,
As a vice president you can push a lot of agendas for the people of Kenya. Which one agenda has Kalonzo Musyoka ever pushed?
Okay, hiyo time hakukuwa na internet vizuri na hakukuwa sahi tuko, unajua sahi tuko much informed.
But you are a leader. You are a leader.
But simtetee, but nakwambia aje.
Kalonzo is a good character, better character than Rigathi Gachagua as a leader. But as a politician, he should do more.
He is a leader. According to you, is a leader or is a politician?
Good character in politics. No, in leadership, I mean. But as a politician, he should do more.
Do you know that we need leaders, not politicians? Do you know who is a politician? Do you know the difference between a politician and a leader?
Yes, I know.
Yeah, there is a difference. That's why nimekuuliza unadhani Kalonzo is a leader or is a politician? Okay, let me ask you, let me ask you something real quick.
Kalonzo to me is just useless.
Okay, let me ask you something. Umekuwa hapa 2017 2022 Ruto akiwa deputy president, ndio? Ni nini unajua amefanya?
Ruto akiwa deputy, Ruto amepush agendas mingi sana.
It was just like 10, like 5 years ago, 10 years ago, like, yeah, 5 years ago.
Mingi sana. Ruto amepush vitu mingi sana.
Like one, tell me one.
Mingi sana. Eh?
Kitu moja tu unakumbuka alifanya.
Na ni Ruto.
Eh.
Vitu mingi. Hata siwezi ni Acha nikwambie.
Okay, tell me one. I just want to know one. Because wewe unaniuliza Kalonzo amefanya nini? Kalonzo alikuwa deputy president but I was young. I was in primary. So I know nothing about that.
Ruto
Ruto juzi wewe ulikuwa on your senses. Ulikuwa like 5 years ago ulikuwa mkubwa.
2013 to 2017 Ruto has been there.
So tell me one thing that this guy has done.
Ruto amejenga barabara mingi sana.
And you know this guy right now is working.
Wacha nikwambie, sikiza.
I know that.
Ruto amejenga barabara. Ruto amejenga dams
Like one. Nataka uniambie barabara moja.
mingi. Hata siwezi ziname, lakini amejenga mabarabara.
Okay, I just want to know one. Juu mimi ukiniuliza Kalonzo, Kalonzo alikuwa MP bwana nikiwa sijazaliwa.
Sikiza nikutajie, Ruto amejenga mabarabara, amejenga dams.
Nataka nijue barabara moja.
Maybe sasa niende kwa Google, lakini
Bana, okay, nataka uangalie kitu inaitwa Kimwarer Dam hapo.
naijua hiyo.
Unajua that scandal.
Yes, I know.
Ni dam ingine gani wametengeneza apart from that?
Za huko kwa huko. Na hata za hapa nini hapa inaitwa hata damu mingi sana za Mount Kenya Ruto ndo alikuwa anazipush.
As a deputy president? I don't think so.
Let me check for you.
Because nataka tebu angalia hapo development zenye nini Ruto amefanya akiwa as a deputy president. Uniambie moja. Ndio nakwambia aje, as a deputy president you have limited power. Your power is very limited. Ndio maana alikuwa na promise, alisema in 6 months nitatengeneza hii, in 6 months nitatengeneza hii. But now I can't deny that this guy right now is working. The guy is overworking. I know that, I can see. But as a deputy president he was not, because why? Your power is limited. Riggy G amekuwa deputy president juzi hapa 2 years ago. Ni nini amefanya? Is there anything you know? Hmm?
Riggy G.
Kuna kitu amefanya? Riggy G amekuwa deputy president for two years.
Mimi siwezi tetea Riggy G.
Okay, nataka kujua aje, I want to tell you that the power of a deputy president is very limited. As in, uko privileged kukaa na president, but you can do nothing. You can't do nothing with that power. Ulikuwa unaangalia nini?
Naangalia dams zenye Ruto amejenga.
Hakuna.
Kuna Thiba Dam.
Na hizo ni proposed.
Completed.
Thiba Dam, Kirinyaga County, completed in 2022.
Hebu nione. 2022, he was not the deputy president, he was the president. The president that
It was completed in 2022.
Commissioned.
It was completed.
Nasema it was commissioned by Uhuru Kenyatta.
Completed in 22,
Hii ni project ya Uhuru Kenyatta.
but si Ruto was the deputy.
So nataka ndio nakwambia aje, as a deputy president hakuna kitu naweza fanya. Kwa sababu nini?
Hata ukifanya, and even if you do, the credit goes to the president.
The credit goes to the president. The credit goes to the president. So ndio maana nakwambia aje Kalonzo na nikwambia aje Kalonzo alikuwa the among wenye walitengeneza nini Thika Road.
Thika Road ni Rao bwana.
Yani Rao hakutengeneza Thika Road bwana.
Ni Rao. Rao was the minister for roads.
Alitengeneza, unajua Rao alitengeneza nini? Kitu yenye naweza sema Rao alifanya credit, naweza mpea credit ni bypass.
Eh.
Hizi bypass za bypass Nairobi, Southern bypass, Northern bypass, Eastern bypass.
Kalonzo did nothing. Kalonzo ukiangalia hata watu wake during that president Kibaki's tenure. Kalonzo sitaki kuongea vibaya kuhusu Kalonzo, but mimi naonaga tu huyo jamaa anakuwaga tu chini in terms of politics.
Okay, na unajua hiyo time he was not even powerful than Rao because Raila was the prime minister. Do you know that?
Who? Kalonzo, yes, I know.
Eh. So huwezi niambia ati hakufanya kitu. Okay, simtetei, but I'm just giving you some sense. Nakwambia aje, as a deputy president your power is very limited.
Hata we nikikuuliza sahii, Kalonzo ashaisaidia nini Wakamba?
Hakuna mtu aliwahi nisaidia na kitu. Mimi siwezi sema any politician mwenye aliwahi nisaidia na anything. Mimi saa hii bwana, place naishi, mayai saa hii imefika 18 bob bro.
Sijasema wewe, nimesema Wakamba.
Ni nini unaniambia politician amenisaidia nayo?
Nimesema Wakamba, Wakamba.
Oh, you are very tribal and I don't like that.
I'm not tribal.
But why are you talking about a ethnicity ama tribal thing?
It's not, yani, it's just something general.
Sasa wewe unafaa kuwa sahii unafaa kuwa follower wa Riggy G. Unajua kwa nini?
But by the way,
You like
I really like Riggy G because I like politics. The way this man does his politics, so inanibamba.
you just complicating yourself. Now, right now you just say that you don't like that man. Now, right now you saying that
I like his politics.
you like his politics.
Eh, I like the way this guy is.
So you can say that. Because most of the time anaongea kuhusu,
Yana attacking direct.
but very tribal.
Unanipata? Nani, Riggy G?
Very tribal.
Okay.
The guy is very tribal. So wewe ni follower wa Riggy G. Juu wewe unataka sahii niseme what Kalonzo did for us.
Kalonzo,
I was very young. I was very young bana. So I don't even remember. I know nothing. Hakukuwa na internet.
What is he doing now?
He's an opposition leader. What can you do as a opposition leader? Opposition leader, you have no financial muscles.
Hata maandamano hawezi itana. Kalonzo.
Unajua Kalonzo ako na nini? Unajua Kalonzo ako na peace, nini ako na kuna accolade alipewa. Peace something. So haezi nini? Haezi haribu hiyo.
Okay.
Huwezi choma.
Sawa.
So wewe ni follower wa Riggy G, nimekuona.
I really like that.
You sahi unafaa sahi kuwa unavalia nini branded t-shirt imeandikwa DCP.
DCP.
But then kuna kitu unaweza sema unataka kusimama anything. Juu sahi I think everybody anasimama.
Ah, mimi sitaki kusimama.
Nimeona kila mtu, basically kila mtu anasimama.
Mimi sitaki kusimama.
And the best thing is that I'm seeing young people wakisimama kiti. Kila mtu anataka tu kusimama.
Wacha mavijana wajitokeze wachangamke. It's good pia at least kukuwa na I'm a registered voter, yes.
Are you a voter? Registered voter? How many times have you voted?
I've voted now, it's only once. Siwezi danganya.
Okay.
It's only once.
So who's your president 2027?
My president 2027, Dr. William Arap Samoei Ruto.
Why do you think that? Why do you support him? I just want to know before now we are winding up
Me, I support Dr. William Samoei Ruto because
with a reason. A valid reason. Prepare a valid reason.
up to date Ruto is the only person who mwenye ameuza sera zake. Unaona? Juu ile opposition sijasikia hata wakisema sera zao.
Oh, okay.
Hao watu wanasema tu Ruto must go.
Let me ask you.
Then kitu ingine ukiangalia kwa ile nini opposition, those guys, according to how they are talking, they are just bitter. Ukiangalia Riggy G bitter, Ukiangalia Eugene Wamalwa, just bitter. Ukiangalia George Natembeya kidogo ndo naweza akisimama, that's akisimama, but sioni wale jamaa wakisema eti George Natembeya ndo anaweza kuwa presidential aspirant wa Sera, yes.
Let me ask you, let me ask you something. Umesema sera. Talking about sera, who is the current president of Kenya?
Ruto.
So sahi Ruto ni mtu wa kutua anatuuzia sera ama anafaa anatuonyesha development?
Si anafanya na akiuza sera?
Haufai kuuza sera sahi.
Anafaa auze sera, bwana.
Unauza aje sera na you're the president? Why don't you just do that sera?
Ndio tumnini tena, lazima atuambie nitawajengea barabara nyingine hivyo ndio tumnini tumchague tena. Haiwezi kuwa eti ananyamaza eti akose kuuza sera.
But now, but okay, si tuambie aje, tuambie aje.
Hata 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 Trump kule US, eh? Trump hawezi electiwa tena, lakini sahii si yeye ni president, Eh, ni term zake zimeisha.
Nini yake imeisha.
Bado anaambia watu nitawajengea barabara fulani, bado anaambia watu nitawafanyia kitu fulani.
But now I think according to me as a president, hufai kuwa unauzia watu sera.
Unafaa
Unafaa kuwa unafanyia watu sera. As in, you have to do that.
unafanya na unauza.
You have to do what you wanted to do. I think that that guy, okay, the guy is working. I can't deny that. I can see he's doing something and he's doing something.
He's doing something.
Siwezi deny.
That's the truth of the matter.
But now you have to do more.
And that is why that's now the role of the opposition. Ndio maana nakwambia Kalonzo Musyoka as an opposition, he is really failing us.
Oversight. But okay, unajua nini?
Eh,
Sahii tuko na oppositions wengi. Sahii opposition Sahii opposition ni wengi.
which is good for the country.
Kuna wenye wanaitwa aje hao? United Opposition.
United Opposition. Yes.
United Opposition, mi hata place wanaenda hata sijui.
Leo alikuwa wapi pale? Is it Naivasha? Naivasha, I think.
I don't know. I don't even follow them.
Me, I really I follow them because of Riggy G.
Mimi niko Sifuna. You just want, unataka kusikia akiongea kuhusu because he's attacking the ethnicities, the communities.
Nataka kusikia Riggy G akisema kitu. Not attacking, the truthful man. Anatuambiaga kitu vile inafanyika.
It's okay. Ah, we are winding up now.
Yeah.
Tunafaa tumalize hii. So tuambie, tell us the final thing.
My final thing is that as Kenyans,
Chukue kura.
tuchukue kura, kura nayo tuchukue na tusiweke siasa kwa
But let me ask you something real quick before umalizie. Do you think that your vote counts in Kenya?
Every Kenyan's vote counts.
You think so?
Yes, every Kenyan's vote counts. Ndio maana president anachaguliwangwa kwa sababu ya kura yangu yako hivyo.
Wacha nikuulize, wewe ulikuwa Azimio, sio?
Ndio in 2022.
Do you believe that Raila won?
No, mi sikuwa Azimio. I believe that Raila lost that election. But no, 2022 he lost.
Every election, every election. What about 2017?
At not 2022 he lost that election.
What about 2017?
2017 is not, si alikataa kunini.
Okay, what about 2013?
2013 I was young, so I didn't know. I don't know about that election
What about
because I was young.
207?
2007, according to vile nasikia watu wanasema aliibiwa.
What about 202?
2002 I don't know about it.
Okay.
But 2022 Raila lost. That's the truth of the matter.
Okay, I just want to inform you that your vote doesn't count. Yeah, because of rigging, and you know that. Mimi najua huwezi toa, hakuna president Kenya aliwahi serve one term. There is nothing like that. So your vote will never count. Hata saa hii uende upigie. Okay, mi ni Sifuna, I'm team Sifuna, but niko skeptical. I'm just skeptical because I know that no president has ever aliwahi enda two term. Aliwahi enda one term. Hiyo na najua. Oh, also Nairobi. Siwezi kupigia Sakaja. You know why I will never vote Sakaja?
Right.
Because hakuna gavana wa Nairobi alienda two term. Na haitawahi happen. Mimi niko Babu Owino.
Huko Babu Owino.
Eh, niko Babu Owino.
Okay.
Because wewe unajua Sakaja has never been a member of parliament, sio? Alikuwa senator.
Senator.
So huwezi sema kitu alifanya. So mimi that's why I will